Kila wakati lazima tumwabudu yeye.
must to praise our Lord. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I wanted to introduce myself.
Napenda kujitambulisha mimi mwenyewe.
My name is John Samuel
Jina langu ni John Samuel
from Simiyu.
kutoka Simiyu.
Amen.
Amen.
I have married.
Nimeoa.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to thank our teacher if they're not here,
Napenda kuwashukuru walimu ingawa hawapo hapa,
but I wanted to thank them
na washukuru sana wao.
because they have done many things for me since I came here until now.
Wamefanya mambo mengi kwa ajili yangu tangu nilipokuja hapa mpaka sasa.
I continue to receive many things from them.
Naendelea kupokea vitu vingi kutoka kwao.
So I must to remember them.
Lazima niwakumbuke wao.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Even you also, my fellow student,
Na wewe pia mwanafunzi mwenzangu,
I want to thank you because you are here for purpose of God.
na kushukuru wewe kwa sababu uko hapa kwa ajili ya kusudi la Mungu
Then you have shown me your cooperation
na umenionyesha ushirikiano kila siku, kila wakati.
every day, every time. Amen.
Amen.
I want to allow my interpreter to introduce himself.
Kwa jina naitwa Yezbend Wiliam, mwenyeji wa hapa, kuwapokea wote mliokuja hapa. Kwa karibuni sana. Na nimeoa.
Hallelujah. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Today we have good time
Leo ninao muda mzuri.
through scripture.
Maandiko.
Through scripture.
Kupitia maandiko.
Amen.
Amen.
Sometimes many preachers, they say, I have message.
Maandiko wakati mwingine wanasema nina ujumbe.
Many preachers, yes, yeah, my message.
Wahubiri wengi wanasema ujumbe. Nina ujumbe.
They say, I have my message of today.
Ninao ujumbe kwa leo.
They say, I have message today for you.
Ninao ujumbe kwa ajili yako.
But myself,
Mimi mwenyewe
I don't have my message, but I have message from God.
sina ujumbe kama wa kwangu, ila na ujumbe kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
My message of today,
Ujumbe wa leo,
our message of today, sorry.
ujumbe wetu wa leo, ujumbe wangu wa leo
Our message of today about regeneration.
kuhusu kuzaliwa mara ya pili.
Hallelujah.
Haleluya.
Regeneration.
Kuzaliwa mara ya pili.
Regeneration is supernatural.
Kuzaliwa mara ya pili, nguvu ya asili.
Hallelujah.
Haleluya.
Regeneration is supernatural from our God himself.
Kuzaliwa mara ya pili ni nguvu kutoka kwa Mungu.
Supernatural from our God.
Nguvu maalum kutoka kwa Mungu, ya asili kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
What's the meaning of word regeneration?
Nini maana ya kuzaliwa mara ya pili?
Regeneration, it means to change in our life.
Kuzaliwa mara ya pili ni maana ni kubadilishwa, kubadilisha maisha yako,
To change your character.
kubadilisha tabia yako,
To change your life.
kubadilisha maisha yako.
When we was sin,
Wakati uko dhambini, wakati unaimba, tuko kwenye dhambi, ndio baada ya kutubu
yeah, after repent, our life already changed.
maisha yetu yatakuwa tayari yamebadilika.
Our life already changed.
Maisha yetu yatakuwa tayari yamebadilika
Because we have received new changing from our God.
kwa sababu tumepokea maisha mapya kutoka kwa Mungu.
Yes. We have get new life from our God.
Tumepokea maisha mapya kutoka kwa Mungu.
That is means of regeneration.
Hii ndio maana ya kuzaliwa mara ya pili.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But this regeneration from where?
Kuzaliwa mara ya pili inatoka wapi?
Regeneration wrought by the Holy Spirit himself.
Inaletwa na Roho Mtakatifu pekee.
Oh, brought from Holy Spirit himself.
Kutoka Roho,
Kwa Roho Mtakatifu.
inaletwa na Roho Mtakatifu pekee.
Hallelujah.
Haleluya.
After receiving Jesus Christ,
Baada ya kumpokea Yesu Kristo,
you can get new regeneration.
umepata kuzaliwa mara ya pili.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
3 verse 3.
Yohana sura ya 3, sura ya 3 mstari wa 3.
Read here. John chapter 3, verse 3 up 8.
Yohana sura ya 3 mstari wa 3 hadi 8. Yesu akajibu akawaambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Mstari wa 5. Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Mstari wa 7, usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Mstari wa 8, upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Dhalika na hali ya kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
God help us.
Mungu atusaidie.
Here we have seen about the one person who called Nicodemus.
Hapa tumeona katika maandiko mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Nikodemo.
Nicodemus, he went for Jesus Christ and asked him on how man like me
Nikodemo alikwenda kwa Yesu Kristo akamuuliza, namna gani mtu kama mimi
to born or to enter in a womb of my mother
nawezaje kuingia katika tumbo la mama au mama yangu
and to born again?
na kuzaliwa mara ya pili?
On how?
Namna gani?
But Jesus answered him,
Yesu akamjibu,
I tell you sure,
nakwambia hakika,
if there is one who don't born again,
kama hakuna mtu ambaye atazaliwa mara ya pili,
to enter in kingdom of God, it will be hard for him.
kuingia katika ufalme wa Mungu itakuwa ni ngumu.
Jesus, he meant that
Alimaanisha.
to born again, it means to change our life,
Alimaanisha kwamba kubadilisha
to change his life.
maisha yake.
Hallelujah.
Haleluya.
To repent sin.
Kutubu dhambi.
You know,
Unajua
to enter in kingdom of God
kuingia katika ufalme wa Mungu
must to repent our sin.
lazima utubu dhambi.
Sometimes we can make bad things before our Lord.
Wakati mwingine unafanya vitu vibaya mbele ya Mungu.
Even to
Hata
think about something,
unapofikiri kitu fulani,
even to do bad things before our Lord, even to take something if it's not you,
unapofanya vitu vibaya mbele za Mungu, unapochukua kitu ambacho sio cha kwako,
even to tell something is not good before our Lord.
unapoeleza jambo ambalo sio zuri kwa mbele za Mungu,
That is sin.
hii ni dhambi.
But after repent all things,
Baada ya kutubu kila kitu,
we can get new regeneration.
unapata maisha mapya au unazaliwa mara pili.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We can get regeneration.
Unapata kuzaliwa mara ya pili.
Regeneration, it comes from God only.
Kuzaliwa mara ya pili inatoka kwa Mungu peke yake.
So Nicodemus, he has asked our Lord,
Pia Nikodemo akamuuliza Bwana,
on how
namna gani
I will get kingdom of God?
naweza kuupata ufalme wa mbinguni?
But Jesus answered him,
Lakini Yesu akamjibu,
repent your sin.
tubu dhambi zako,
Leave everything.
acha kila kitu,
Bad thoughts.
Vitu vibaya, kufikiri vibaya.
Hallelujah.
Haleluya.
Even us today, we want to see our Lord.
Hata leo sisi tunatakiwa kumwona Mungu.
We want to enter in kingdom of God.
Tunatakiwa kuingia katika ufalme wa Mungu.
We want to enter in kingdom of God.
Tunatakiwa kuingia katika ufalme wa Mungu.
On how?
Namna gani?
We ought to repent our sin.
Lazima utubu dhambi.
We suppose to forgive everyone who do bad thing for you.
Lazima msamehe mtu yule ambaye amekukosea au amefanya mambo mabaya mbele kwako.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
After repent your sin,
Baada ya kutubu dhambi zako,
after leave everything which you have,
kuacha kila kitu ambacho ulikuwa nacho,
you can get healing from God.
unapata uponyaji kutoka kwa Mungu.
You can get love of God.
Unapata upendo kutoka kwa Mungu.
Because Jesus, he has loved us so much.
Kwa sababu Yesu alitupenda sisi.
And that's why he came in this world to save us.
Ndio maana alikuja duniani kutuokoa sisi.
That's why he agreed to give us love.
Ndio maana alikubali kutupa sisi upendo.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Through love of Jesus Christ,
Kupitia upendo wa Yesu Kristo ndio maana tuko hapa.
today we are here. Through blood of Jesus
Kupitia damu ya Yesu Kristo juu ya msalaba
on the cross, we have regeneration.
tumezaliwa mara ya pili.
Through blood of Jesus Christ, we have healing today.
Kupitia damu ya Yesu Kristo tunao uponyaji leo.
We have love of Jesus Christ.
Tunao upendo wa Yesu Kristo.
We have regeneration
Tumeokoka au tumezaliwa mara ya pili
after repent our sin.
baada ya kutubu dhambi zako.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
In fact, for those who don't repent, regeneration,
Matatizo ambayo yanaathiri kama hutatubu dhambi zako.
in the Bible,
Katika Biblia
we have many examples.
tunao mifano mingi.
We have somebody who called Cain.
Tunao mtu mmoja anaitwa Kaini.
The previous time,
Wakati uliopita
Cain,
Kaini,
we know this story about Cain.
najua kwamba unaijua hii habari ya Kaini.
Cain, he was make bad things before our Lord.
Kaini alifanya mambo mabaya mbele za Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because Cain, he didn't repent his sin.
Kwa sababu Kaini hakutubu dhambi zake.
He didn't get regeneration.
Kwa sababu hakuzaliwa mara ya pili.
We have another person
Tunao mtu mwingine,
who called his Saul.
tunao ambaye anaitwa Sauli.
That man,
Huyu
he was prominent people.
mtu maarufu, alikuwa ni mtu maarufu wakati ule.
He was prominent people that time. He was lead big crowd.
Aliongoza watu wengi au kundi la watu.
Yes.
Ndio.
He was led big crowd.
Aliongoza kundi kubwa la watu.
Even if he was lead big crowd,
Hata hivyo akiwa alikuwa anaongoza kundi kubwa
but before our Lord, he was did bad.
mbele za Mungu alifanya vibaya.
God help us.
Mungu atusaidie.
We have another person who called Pharaoh.
Tunao mtu mwingine anaitwa Farao.
That man, he was king,
Huyu mtu alikuwa ni mfalme,
but
lakini
his life is not good.
maisha yake yalikuwa sio mazuri.
His life is not good.
Maisha yake yalikuwa sio